Sasa
Sasa utaweza kazi kweli mzee?
Hamna, kuna mishi tu nilikuwa namalizia mtaani.
Hivyo unaweza ukajikuta sasa kazi yenyewe unapoteza, kwa sababu kama mtu unashindwa kuwa sharp. Yaani mwanaume unatakiwa uwe chap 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 chap, kila kitu unatakiwa kipeleke chap chap.
Naelewa.
Sasa
Na
hivi mimi nakudai wewe.
hamna. Mimi? Mimi unidai. Mbona tushamalizana toka siku ile ile tuliongea?
Kwa sisi tulipata shilingi ngapi?
Si 200,000 nikupe? Nimekupa siku ile ile, yani pale tumemaliza tu kuongea nikakutumia mimi kwenye simu. Na ujumbe ukahakikisha na kila kitu.
Ah, basi sawa.
Kwa hapa mimi nilikuwa nasubiria majibu kutoka kwako, na hata ulivyoniita hivi nimetegemea kuna ujumbe mzuri ambao utakaonipa mimi blaza.
Basi hiyo sawa sawa sawa. Hapa ndo nilikuwa najiuliza.
Nishamaliza kila kitu.
Mishe imepatikana. Mishe imepatikana na swala lilikuwa kutafuta mishe, mishe imepatikana. Mishe imepatikana. Hiyo inatakiwa Jumatatu asubuhi chap. Uwe na suruali yako nyeusi, shati jeupe, tai yoyote, kiatu cheusi, tai yoyote, kiatu kiwe cheusi.
Okay. Hata hiyo
Ehe, na mahali ni wapi pale? Wapi pale? Ah, kama unataka uende huku wapi? Mbagala mbele.
au wasibu kule
Ah, sio Wasibu, kwa Mbiku.
kwa Mbiku.
Mbagala kuna sehemu moja napaita kwa Mbiku.
Okay.
Ehe.
Basi sawa, mimi hilo swala nitalishughulikia leo leo. Kuhusu swala la mavazi, mimi leo inabidi niende Karume.
Ndio.
Yani hapa kuna kidusko nimekiacha nyumbani kwa ajili nilivyopata tu majibu mazuri.
Ndio.
Na nakichukua naenda kununua nguo, suruali, mashati, tai yoyote. Mimi nashukuru sana Mungu.
Ah, tai yoyote ila suruali nyeusi, shati la mikono mirefu jeupe, kiatu cheusi.
Jeupe, cheusi.
Ehe, unatakiwa uwe na mkanda kwa sababu unakuwa unachomekea.
Basi sawa.
Kwa hiyo wewe kudamka kwako, kwa sababu ofisi pale inafunguliwa saa 12:30.
Nimefika mapema sana.
Ofisi na pale wanaitwa Keito Investment kwa Mbiku.
Okay.
Wana nyumba iko kama hii. Nyumba fulani tu iko kama hii. Mle ndani ndo unakuta kuna mabeseni, majaba, majagi, vikombe vya plastiki. Na biashara hilo uzuri wenyewe kwa jinsi nilivyoongea naye yule mwajiri anaitwa Kitokai. Mwajiri mwenyewe anasema mshahara ni 700,000 mpaka 900,000, ila inategemea na ufanyaji wako wa kazi.
Bwana we.
Ehe, kwa sababu unaweza ukaenda ukapewa mabeseni yako 10 yakiisha yote ndo unajiweka kwenye orodha nzuri ya wewe kuna nini kulipwa vizuri 700,000.
700,000 hii hapa hii.
Ila 700,000 sio kama inatoka hivi hivi mpaka umalize bidhaa zao.
Mimi namaliza chapu, mimi mchangamfu sana.
Si unanielewa? Mpaka umalize bidhaa zao. Kwa hiyo hapo wewe itakuwa hivyo.
Mchangamfu.
Pale mimi nilichoongea naye cha kwanza alichoniambia yeye kwanza. Sawa, alikuwa anahitaji kwanza mtu anijua Kiingereza, nikasema hilo swala limeisha.
Kiingereza.
Huyo mtu naye ambaye anajua Kiingereza, nikajua kabisa swala limeisha. Muona bwana. Ehe, Kifaransa sio sana lakini awe mwongeaji mzuri wa Kiingereza.
Sasa hapo umesikia ndugu yangu?
Ehe, urefu awe futi 6 kwenda juu, nikasema haina shida.
Hadi urefu.
Urefu futi 6 kwenda juu, nikasema hilo halina shida. Bwana, tamwambia umeona bwana.
Lakini kuhusu swala la urefu wewe usiwaze, kuna viatu vile vya juu juu mimi nitavaa, vipo vinauzwa na vinunua vile vya juu juu.
Sawa, yani wewe tu, yani hiyo kazi ni wewe tu umepata. Yani muhimu pale kuongea Kiingereza, urefu futi 6, na kwa sababu pale wanachozungumzia wao, unafika pale ofisini unachukua mabeseni yako kama 23, 24, unaanza kutembeza mtaa kwa mtaa, doo kwa doo.
Na kuhusu
Beseni, majagi, bakuli za plastiki, unakuwa unatembeza nyumba kwa nyumba.
Sasa hapo kama ni nyumba kwa nyumba, ina maana lika lolote anatembeza hapo, kwa sababu sinatembeza mabeseni hapo, na anatembeza lika lolote.
Nani? Ndio. Sasa pale sharti lao mtu awe mrefu. Yaani pale mrefu futi 6, lakini nikasema wewe unaweza ukabangaiza pale ukafanya. Hiyo unaweza ukabangaiza pale ukafanya. Hiyo haina shida. Na kingine walichosema, kwa sababu kule Mbagala wa Makonde ni wengi, ajue Kimakonde. Unaelewa?
Kimakonde
Ajue Kimakonde. Yaani pale walichozingatia lugha tatu. Sawa, lugha tatu. Kiswahili kidogo, Kimakonde sana na Kiingereza.
hiyo kampuni hiyo ndio umesema inaitwa Keitokai.
Unanielewa? Inaitwa Keito Investment kwa Mbiku.
Keito Investment kwa Mbiku ndo anataka hadi kinaniliu.
Kwa Mbiku. Yani ujue Kimakonde, ujue Kiingereza. Lakini nikasema hivi vitu huwezi ukashindwa, huwezi ukashindwa.
Yaani kwa bidhaa zao nyingi wanatembeza Dar es Salaam na mikoani, nje kule hawaendi.
Hapana, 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 hapana. Yaani wale sehemu zao nyingi wanazotembeza Sababu si wako maeneo ya Mbagala kule. Mbagala wa Makonde si wengi. Sasa kuna muda mwingine unaweza kukuta mtu anaongea Kilugha kwa muelewani. Kwa hiyo lazima ongee naye Kilugha ili anunue. Na mshahara wao wamesema mshahara 700,000, lakini uwe kila siku unatoa vitu. Mfano kama wamekupa hotpot 40 isirudi hata moja. Wamekupa mabeseni 80 asirudi hata moja. Wamekupa majaba sijui 90 lisirudi hata moja. Kwa mwezi mzima ndio unaweza kufanikiwa hivyo. Na watoi nauli, nauli juu yako sawa sawa, hela ya kula juu yako. Kwa na ukiwa mtu wa wholesale kila kitu, wholesale kila kitu, unakuwa unalipwa 700,000. Nikasema ndugu yangu, kijana wangu mchapakazi, wewe unaweza. Uwezo ukashindwa kuongea Kimakonde. Hiyo simple.
Sasa blaza Nanga, mimi kiukweli hata kinyumbani kwetu mimi siwezi kuongea. Kwa hata hicho Kimakonde sijui kinini Kizigua mimi siwezi kuongea. Na kuhusu Kiingereza labda ni download Google Translate ile. Nitakuwa naitumia kwa ajili ya kuongea nao Kiingereza. Lakini biashara hiyo kwa inavyoonekana
Yani wao wanataka sio Kiingereza cha kusoma wala kuandika, wanataka Kiingereza cha kuzungumza, pronunciation, kuzungumza, talk to talk.
kumzungumza. Sasa nikikutana na mteja ajui Kiingereza afu namuongelesha Kiingereza na kuwaje?
Kimakonde.
Sasa Kimakonde ajui anajua Kiswahili.
Hapana, ndio unaongea na Kiswahili kidogo. Kiswahili kwanza sio Kimakonde na Kiingereza. Ndio muhimu sana. Muhimu sana. Yaani hicho kitu muhimu sana sana.
Sasa hapa basi soke tufanye kitu kimoja.
Sana.
Mpaka hapo nilipoona mimi kuna kipingamizi kikubwa cha mimi kukosa kazi.
Hakuna kipingamizi hapo.
Kwa sababu anataka mtu mrefu, mimi mfupi.
Kipingamizi hakuna. Sasa hiyo wewe, yani umesikia?
Kiingereza mimi sijui.
Ngoja nikwambie Kevo. Sawa. Kuna vitu vingine wewe unatakiwa ujiongeze, jiupdate. Sawa sawa. Jiupdate. Yaani kuna vitu vingine sawa anahitaji mtu mrefu. Wewe unashindwa kufanya chochote.
Sasa
Kaa fikiria, chekecha. Kuna chochote kinaweza kikaja, chekecha, changanua ubongo. We vipi bwana unakubali kubali vitu tu viishe ishe. Mimi nimetumia nguvu kubwa mpaka kutafuta hiyo kazi.
hamna. Sasa umesikia hapa nilichochekecha?
Na hiyo kazi wanaililia watu wengi.
Nisikize basi nilichokichekecha kwanza kwenye akili yangu. Yaani kiukweli nilikuwa nafurahia sana nimepata kazi.
Ndio.
Kwa sababu sijapata kazi muda mrefu sana na landalanda tu mtaani kama ya haya. Sasa hapo cha kufanya ile 200,000 niliipatia shida sana kuipata. Mimi hapa naona kuna mazingira ambayo mimi sipati kazi.
Ipi hiyo? 200,000 ipi?
200,000 ambayo nimekutumia muda ule ule ambao tulikuwa tunaongea.
Lini?
Lini ukumbuki Nanga au unajisaulisha?
Sasa ndio mimi unanielekeza 200,000 ipi?
200,000 ile majuzi kati wakati tunaongea kuhusu mishe la udalali ehe.
Hela ya udalali ya kutafuta mishe. Hiyo tayari ishaisha kwenye process imeisha na kazi imeletwa.
Uwezo ukaimaliza wakati kazi na vipengele. Yaani wewe hapo usingetakiwa kuimaliza ile hela mpaka ujue vipengele vya kazi ndio uje kunipa mimi majibu.
Wewe sasa utakiwa kunipangia mimi matumizi.
Nanga nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Mambo yasiwe mengi tusiwafaidishe majirani au vipi? Na dogo janja ile pale atakuja kukucheka hapa mtu mzima.
Ndio baba, sikiliza.
Hiyo 200,000 fanya manuva.
Ipi yani?
Hapo kuna station zote za mimi kukosa kazi Nanga.
Nisikilize, ngoja nikwambie, swala la kukosa kazi ama kupata kazi mimi nihusu. Yaani wewe unachotakiwa kukiangalia, mimi nimeleta kazi, sijaleta kazi. Ninachotakiwa wewe upate kazi, na mimi nimekuletea kazi, nimekuelekeza kazi. Kwa hiyo unachotakiwa pambana, ufanye kazi.
Nisikilize, subiri kwanza, subiri kwanza. Sawa, tufanye kazi hamna. Mimi 200,000 yangu ananijia nayo.
Kazi hamna kasema nani? Mimi umenipa hela bure.
Unajua mimi nakudhalilisha mbele ya madogo janja wale pale.
Kwa nini?
Umeona wale madogo wale? Nakudhalilisha mbele wale. Wanye madogo! Nye, njoeni. Njoeni, kimbieni. Tulia. Subiri.
Sasa hivi unataka mambo ya kichezi hapa? Wewe mimi nakuja kukuambia swala la kazi afu unasema mambo na kuwesha makofi.
Njoo, njoeni. Mimi nataka 200,000 yako na kudhalilisha mbele ya njoeni.
Pumbavu. Nifuate huku uone, nifuate huku uone.
Njoeni. Njoeni, njoeni tumnamsomea. Oh!